Mimi ni DCI, natumika na Mungu, unapata? Kwa sababu hizi mambo naona kama hii mambo ya land nini hii, nafanya investigation. Usilie mama, unajua ukilia unafanya hata mimi nasikia kulia.
Nimekuwa nikiombea hii yote na Mungu amekutuma.
Ni sawa tu, usilie. Sasa ukilia hata mimi nasikia kulia. Na sasa mimi nikilia watu wapate hapa, wewe unalia, mimi nalia. Sasa bwana Anthony bwana. Hata huyu bwana Anthony leo hata simsikii. Tumekuwa na bwana wako hata nimesikia sauti yake nikikuja. Najua ndiye ananielekezanga.
Kwanza unamsikianga kivipi?
Sasa
Bado hujanieleza.
mama hadi unalia. Sasa hizi ni mambo gani? Wacha kulia. Sasa mimi shika hii. Hii ni kitambaa, panguza nayo machozi, shika. Panguza. Sasa ukilia na watoto wataanza sasa nimefika huku leo. Sema nikuje nione huyo madam nijue venye.
Sean, nimeona leo umejileta hapa peke yako.
Ndiyo, leo nimekuja peke yangu.
Ah, hiyo ni sawa sana. Naona kwanza kwa sasa unaanza kujitegemea, unaanza kukuja kusaidia.
Ndiyo, nimeamua nikuje leo kwa sababu kuna mambo nimeamua nifikishe mahali hii.
Na naona umebeba kitu mkononi mwako.
Kuna kitu nimebeba hapa.
Yes.
Nimesema nifike nayo huku kidogo. Nilikuwa nipatiwa niletee familia hapa kidogo.
Ah, hiyo ni sawa sana. Ndiyo.
Na mambo iko aje?
Ah, iko sawa tu, wanaendelea vizuri. Ndiyo.
Oh, sasa nimesema nifike jana, unajua venye uliniacha. Hata sijui mambo najua najaribu kufanya juu chini mpaka hii mambo tujue pale tutaimaliza. So familia juu siwaoni. Kwani wako karibu?
Ndiyo. Ndiyo.
Oh. Aya. Sasa na wako wapi?
Waangalie tu utawaona.
Ai, Bwana Anthony. Tena umepotea? Ah, lakini sawa, sasa hii familia yake ndio nafaa nipatane nayo hapo. Wako mahali hapo. Kitu mahali hapo. Mam. Habari?
Nani huyo?
Ni mimi.
Nani? Bwana Sean?
Ni mimi Bwana Sean.
Habari?
Mzuri sana. Uko namna gani?
Naendelea tu vizuri.
Uko salama?
Mm.
Nimesema nifike huku. At least niwaone kidogo. Juu. Jana nilikuwa na mzee. Na mzee anaona anasema mambo inaenda kukua sawa.
Mm.
Tunazidi tu kuomba pia sisi mambo yote ikuwe sawa. Na kabla niendelee sana, juu naona watoto ni kama leo hata mlipata kitu mkakula kweli?
Hapana.
Hamkukula hata?
Hapana, hatujakula.
Hamjakula hata?
Hapana, hatujakula bado. Mm.
Na kwani watoto ni kulala wamelala?
Eh.
Ai, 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 hii ni mbaya. Sasa sijui, Kuna hii
Ah, asante sana.
kitu kidogo hapo.
Mm.
At least hiyo
Ay, asante sana. Mungu akubariki.
hata si mimi peke yangu, unajua kuna watu wenye wanatuonanga wenye ni one of us, na akasema juu anasikilia huruma sana, akasema nikuje, alitoa tu hiyo yenye nilipata yenye alituma, akasema juu ametuma hiyo ni yenyu, lazima nifikishe hata kama ni saa ngapi.
Mm. Eh. Mm. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mm.
Juu mzee wako alikuwa amesema kuwapata nayo ni hizi masaa, mchana nayo hampatikanangi.
Mm.
Mchana mnakuanga mmejificha mahali ingine.
Tunakuanga tumejificha mahali. Sasa asante sana kwa kutukumbuka. Mungu akubariki.
Na mimi nashukuru.
Mm.
Na ni hiyo tu, unajua mambo ya Mungu hawezi pigana nayo. Sasa sijui.
Asante Mungu kwa kutuonekania. Asante sana Mungu.
Acha nikae hapa chini.
Asante Mungu.
Mama, fanya zingine hata mimi nakuwa na huzuni. Usilie mama tafadhali. Acha nikae hapo hata mimi. Na sasa mama, sasa uzuri watoto, leo tutakaa hapa kidogo tuone venye tutasaidiana hii mambo bana. Na sasa mama nikuulize,
Mm.
aswa Kweli kwa kweli. Eh? Ni nini ilifanyika exact? Bwanako mliachana naye lini?
Hatukuachana.
Si kuachana ile ati mume nini ile alitoka aji ni nini ilifanyika aswa? Hebu nipigie story nijue niweze kuelewa.
Tumekuwa pamoja miaka mingi sana tangu utotoni. Tulijuana tukiwa tunaishi kwa orphanage. Hata venye tulitoka kwa orphanage, yeye akaenda alijihitimu akaenda kukua lawyer. Sasa mimi nikabarikiwa na watoto, so ikakuwa kazi yangu ni kulea tu watoto. So yeye ndo alikuwa anatusimamia kifedha. Tuliendelea tu vizuri, akapata kazi mahali. Hiyo kazi ilimsaidia sana, ilikuwa imetusaidia, ilituinua sana, hata watoto walikuwa sawa, tulikuwa tunaishi tu vizuri. Sasa alishikana na mtu kazini, sikumuelewa vizuri, na si tulikuwa wacha Mungu sisi wote. Sijui nilianza tu kumwona ile venye mtu anaongea na rafiki yake, anamuadvise, naona ai, hapana. Mungu ananiambia that huu rafiki hapana. Nikajaribu kumweleza, lakini ile urafiki yao ikiendelea mpaka akamuadvise aende anunue land mahali. Akanunua land.
Yeah.
Sasa akaanza hata kujenga kidogo kidogo, hata miezi haikupita hata 2. Siku moja akatoka tu kwa nyumba, hakurudi tena kabisa, sijawahi muona. Sasa nikakuja mahali tulikuwa tumechukua land, ndo nimekuwa nakuja na paka hapa juu mimi najua hapa ndo mahali penye ni kwetu sasa. Kukaa juu ni yeye tu ndo alikuwa tegemeo langu. Ikafika mahali tukafukuzwa kwa nyumba, tukachukuliwa vitu vyote. Sasa juu naona ni kama kwa sababu watu walikuwa wanajua tuko tu sisi wawili na watoto wetu, wakaona tu ni virahisi kutuchukulia vitu na nimebaki mimi mwanamke peke yangu. So nimekuwa nakuja najificha hapa nakaa, but every now and then huyo rafiki yake anatuma wale mafundi wenye tulikuwa tunaona tufanyia kazi wametugeukia, ndio wanasaidia huyo mtu kutufukuza hapa kila siku, kila siku.
Na sasa nikuulize, na tangu hiyo siku ushai ripoti ama ni nini ushafuatilia haswa?
That's why najificha. Naenda hadi kwa polisi na nakwambia narudishwa, naambiwa mimi ni kama nimeruka kichwa. Naambiwa mimi hata ni kama sijai kuwa na bwana. Naulizwa maswali yenye hata mimi mwenyewe sielewi. Na sasa mimi nakaa naangalia watoto wangu mpaka kuna siku hadi nimeshikwa nikaekwa ndani. Sasa nikashindwa nikikaa hivi nikiendelea kufuatilia hii kesi hivi, nitashughulikia watoto wangu ama nitafungua watoto wangu wataenda wapi? Nikaacha kuifuatilia tu juu ya kuogopea watoto wangu.
Na sasa nikuulize, sasa pale mlikuwa unasema vitu zilichukuliwa,
Zilichukuliwa zote.
sasa na mnaoganga aje? Juu kila siku nikuja nawapata tu hivi venye tu mko tu hii kitambaa na watoto hata nguo zimechafuka. Sasa mna survive yaani wewe hauna hata mtu mwingine?
Hapana, napatanga tu kama ni kazi labda ya kuchukua takataka natupa, nikipata pesa kidogo hiyo ndo naweza, kama naweza pata kapesa ndo nawanunulia juu sasa siwezi waacha, hakuna mahali naweza enda kuwaacha.
Na sasa wewe ukienda watoto wanakaanga wapi?
Siendangi, naendanga tunafuatana na wao siku mzima.
Sasa mchana mzima wewe uko na tu watoto. Mnazunguka ukitafuta tafuta.
Sasa nitawaachia nani?
Na sasa unasema hao watu wenye unasema, Na sasa wakikupa na hapa washakuja wakakupata hapa?
Wamekuja mara mingi sana, hata jana walikuwa hapa. Nikaenda kujificha kidogo, kuna mahali tunaenda kujificha kukinyesha kwa kibanda fulani hapa mbele. Ndio tunaenda tunajificha hapo kidogo alafu tunarudi hapa.
Ati mnaenda kujificha kwa kibanda. Kibanda. Mvua ikinyesha mnaenda mnajificha kwa kibanda. Ndio msinyeshewe. Sasa hii ni noma. Bwana Anthony. Sasa Bwana Anthony ulijipeleka kwa mambo gani? Sasa nao marafiki wake ushai wa nini mahali, ushai wasikia tena ama?
Amekuwa tu akituma watu. Nimejaribu, unajua sikuwa nimewahi kutana na yeye hivi kwa ubinafsi. Amekuwa tu akituma tu watu. Sasa watu ndo nimekuwa nikijaribu kuambia kama wanaweza at least kunipeleka kwake. Lakini wamekataa kabisa, hata hawezi nisikiza.
Na sasa nikuulize juu jina ya mzee wako ni Anthony. Ninajua kama mimi kama DCI Sean mwenyewe German.
Wewe ni DCI.
Mimi ni DCI natumika na Mungu, unapata? Kwa sababu hizi mambo naona kama hii mambo ya land nini hii nafanya investigation. Usilie mama. Unajua ukilia unafanya hata mimi nasikia kulia. Na mimi
Nafurahi kwa sababu nimekuwa nikiombea hii yote na Mungu amekutuma.
ni sawa tu, usilie. Sasa ukilia hata mimi nasikia kulia. Na sasa mimi nikilia watu wapate hapa, wewe unalia, mimi nalia. Sasa Bwana Anthony bwana. Hata huyu Bwana Anthony leo hata simsikii. Tumekuwa na bwana wako hata nimesikia sauti yake nikikuja. Najua ndiye ananielekezanga.
Kwanza unamsikianga kivipi? Bado hujanieleza.
Sasa mama hali unalia. Sasa hizi ni mambo gani? Wacha kulia. Sasa mimi shika hii. Hii ni kitambaa, panguza nayo machozi, shika. Panguza. Sasa ukilia na watoto wataanza sasa tutafanya watoto pia wakuwe na wasikie huruma sana. Ei mama. Pole pole pole. Usijali hapo kuna leo nao vitu nimenunua hapo mtakula at least, na ndajua tutaangalia venye ndawasaidia mahali leo, nione kama mtapata mahali hata mpate hata mahali mtaekelea kichwa mwache kulala huku nje. Sawa?
Asante.
Nitajaribu kuna mahali ingine hapa. Na sasa mama, jina yake najua sasa kitu nataka kufanya kabisa kabisa, kwa sababu mimi sifurahii maneno. Juu kama huyu ni mtoto mdogo, ako tu hapa na haka kitambaa na wewe, Mumekaa tu, wana venye wamejikunja haki. Mungu wangu, haki Mungu, kai kai kai. Yaani wamejikunja nini kama hey, hii ni noma. Ai mama, usilie sasa ukilia. Sasa ukilia mimi utataka nifanye namna gani? Mama nimekuambia naona venye hii mambo inaenda. Nitafanya juu chini nipate hizo documents. Unapata? Nitaangalia venye naweza saidika. Ni Mungu anisaidie hata kama ni hela ama nini. Hizo hela nipate, nijue venye nitafuatilia hii maneno mpaka hii document. Hii mambo yako mrudi venye mlikuwa sawa. Hata kama si hapa, Mungu najua atafungua njia. Si wewe ni mcha Mungu. Bwana wako aliniambia wewe unaomba. Anasema hata angejua kabisa ile nyakati ulikuwa unaomba, ukimwambia mambo na watu si mzuri, awisha angesikia. Sasa hii pale yako hawezi tokea kuwasaidia. Sasa ananitumia mimi ndio nyinyi muweze kupata usaidizi. Unapata mama? Lakini usijali, usaidizi nao mtapata. Unasikia? Hawa watoto naona ni tusichana na ni turembo. Hawa Mungu atawafungulia njia. Hata wewe. Unasikia mama? Mama wacha kulia.
Amen.
Ai, mama sasa unalia.
Amen.
Ai, ai, ai. Sasa mama akilia namna hii, sasa mimi naanza kusikia uchungu bana. Sasa kama DCI sasa hii uchungu inanishika kwa roho vibaya. Ai. Mama, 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 hata mimi ai mama. Ai. Sasa si Mungu ufungue tu njia bana, Mungu bana. Mungu wewe ndo naombanga Mungu bwana. Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego bwana. Fanya mpango Mungu bwana. Fanya mpango. Mama hata hii machozi iishe yake Mungu bwana. Fanya mpango hii machozi ya mama iishe. Sasa mama sijui tutafanya namna gani. Naweza pendelea fanya hivi mama. Kwa hii masaa unaweza amsha watoto.
Mama,
Hebu waamshe. Waamshe.
mama, amka.
Amkeni. Amkeni toto. Toto amkeni. Nataka juu hii masaa pia inaenda na pia hiyo giza inakuwa mingi. Tuamke. Sasa huyu Bwana Anthony leo hataki kuniongelesha bwana. Bwana Anthony. Bwana Anthony. Bwana Anthony. Bwana Anthony.
Unaita dad.
Eh?
Naita dad.
Naita dad, naita dad. Bwana Anthony. Bwana Anthony. Msijali.
Dad. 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 Dad.
Bwana Anthony, sikia watoto wako wanakuita.
Wacha kunishikilia watoto tafadhali.
Watoto wako wanakuita Bwana Anthony.
Dad. Dad.
Aki hizi ni nini unanifanyia watoto wangu? Kama huwezi watolea baba yao tafadhali.
Baba, unajua sasa mimi baba akisikia hiyo anaweza hata tokea. Juu mimi najua baba, unajua anasikianga. Unajua sasa pale yako anasikia. Pia mauchungu ina Pale yako.
Niamshia watoto kuwashtua
Fanyeni hivi. Nilikuwa nasema amkeni, amkeni, amkeni twende mahali nitafuta hata kama mahali mnaweza kaa. Amka, wacha nitakubebea hii. Ndio, tunini, si ndio? Twendeni, simameni tafadhali. Poleni, msijali mama. Msijali. Leta mkono. Ya. Twendeni. Twendeni hapa. Piteni mbele.
Jimoto, acha niwafunike juu ya baridi.
Piteni mbele pole pole. Nataka twende mahali hapa. Piteni mbele. Najua mimi na wagadi. Bwana Anton.
Namsikia anaitwa Dad.
Bwana Anton.
Hizi ni nini unanishikilia watoto?
Ah, kwa
Anaitwa Dad. Anaitwa Dad. Nako wapi?
mtoto usijali. Toto usijali. Twende tu pole pole. Kuna mahali hapa. Nataka tuende kama tutapata mahali mkae. Twende tu. Twende tu hivyo pole pole. Msijali, naona huku giza ni mingi lakini mambo inaenda kuwa sawa. Mnasikia toto? Mambo inaenda kuwa sawa. Si nyinyi mnaombanga Mungu? Na Mungu ndiye anafungua njia. Msijali. Ni mahali hapa. Oh, kidogo tu. Kidogo tu kwanza nione kama watafungua. Think ni hapa. Shikilia, shikilia mama. Shikilia. Sijali. Hodi huku. Mko sawa, si ndio? Msijali. Kwani hao wasikii? Hodi. Ah, habari madam.
Poa.
Habari ya jioni. Uko salama?
Niko poa.
Tunaweza karibia ama? Kujeni. Kujeni. Karibuni. Sijali madam. Niko na hawa hapa. Hawa ni marafiki zangu. Na kwa leo nilikuwa nataka at least najua nimekuwa na huko chini. Najua nimekuwa naona hapa nikikuja hivi mara zingine nimekuona. Kwa naomba kama unaweza nini hawa kwanza wasaidie tu kwa leo wapate mahali pa kuwekelea kichwa.
Ati nifanye nini?
Wasaidie waweze kupata mahali ya kuwekelea kichwa hata kwa leo tu.
Umewatoa wapi kwanza?
Nimetoka na unaona huko chini, huko karibu na huko pale watu wamejenga zile nyumba huko hazijaisha huko chini. Nimetoka nao huko chini huko.
Usikii wezi.
Hmm?
Eh? Ah ah.
Ati
Nimekataa. Usikii wezi.
usiseme hivyo. Unajua hao watu wanalalanga. Ona tu hao watoto, unaona tu venye wamechafuka, hata kuoga waogi. Na sasa unajua hapa at least hapa kwako nimeona hata kama ni pale wanaweza enda kwa ile, unaweza weka hata huko ndani huko.
Ah ah. Wewe rudi tu nao penye umetoka nao.
Usiseme hivyo madam. Kwa nini?
Hivyo tu haiwezi.
Haiwezi kwa nini? Si ni kidaka tu kidogo tu wanakaa hapa.
Hivyo tu. Mimi siwajui.
Lakini si mimi nao umenijua kidogo.
Hadi kama bado haiwezi.
Sasa unataka hao wakae wapi? Na wewe uko na nafasi kubwa hapa. Hata kama ni pale. Si uliambiwa kuna mahali huko unaweza pale ulikuwa sema mimi naweza kaa, wacha hao wakae.
Haiwezi, nimekataa.
Sasa ukikataa hivyo madam, hiyo si mzuri.
Si mzuri na nini, si ni kwangu. Wewe warudishe penye umewatoa.
Hata kama hapa ni kwako madam, hata uko peke yako, wacha tu wakae hapa saa kidogo, alafu tutaona venye hata kama ni kesho. Madam. Kuwa tu na roho ya utu.
Ai, nayo hapana.
Yaani huna roho ya utu.
Sina.
Sasa hao watakaa wapi? Madam, kidogo tunaona tu venye wao watu wanakaa tu, hata wewe waangalie.
Kwani huwezi enda nao? Huwezi kaa hapa, nimekataa.
Usikuwe na hiyo roho madam. Tafadhali, wacha tu wakae hapa hata kwa leo tu. Kwa leo tu hii usiku tu, ona tu hii giza yote. Unataka waende sasa hii kwa hii usiku tu peke yake na kuomba madam.
Tafadhali madam.
Yaani madam unakataa tu.
Tafadhali tu nihurumia watoto wangu hata kama si mimi.
Ayo unaniambia nini? Fanyeni tu aje nitokeni.
Madam.
Alisikia kwanza, eh? Unajua iwezi mbona? Place wenye wametoka ni place pabaya, so iwezi. Wafanye tu aje wakanyage. Haiwezi. Unaniongelesha ukiniambia wewe toka. Tokeni, mimi nimekataa na nimekataa.
Yaani hata huwezi hurumia hawa watoto.
Tunaona hurumia si watoto wangu. Watoke.
Madam, sasa ulikuwa umesema tu saa zile pale mimi ulikuwa umeniambia unaweza nipea hata nilale. Mbona sasa mimi ulikuwa unanipea na au unakataa?
Hadi wewe niko nafikiria. Watoke tu basi, mtoke tu nyinyi wote. Haiwezi.
Sasa tutafanya namna gani? Yaani madam unakataa watu kukaa hapa.
Haiwezi na haiwezi kabisa.
Sasa hii tafa. Yaani madam unakataa. Mungu atakubariki. Wape wa nini hapa kidogo hata Mungu atakubariki.
Hadi wewe atakubariki, fanya agenda tu ukae nao kwao. Ama ukae nao kwako. Mungu atakubariki tu hadi wewe.
Yaani unakataa ati Mungu atanibariki. Hadi hata mimi umenitoa.
Nyie nini tu sulu sulu kwa na place ya kulala. Wewe penye ulikuwa ulale enda nao.
Sasa
Watu huko chini unawaleta hapa ya. Haiwezi.
Sasa si hapa ndio ilikuwa hata mahali tu at least ni karibu, hata kama mtoto huko mpaka hapo wakae tu hapa hata kwa leo.
Ah, nimekataa. Iwezi na iwezi.
Sasa itafanya namna gani? Ni sawa tu, haina shida. Wewe unajua sasa unakataa juu uko na mahali au hawana mahali. Unajua Mungu anakuona. Na unacheka nikisema mambo ya Mungu.
Na wewe unaniambia.
Sawa tu. Oneni. Twendeni tukaangalie pale. Na tuende ni tuko sawa venye umefanya Mungu amekuona. Na unacheka, Mungu anakuona. Ni sawa tu. Twendeni, poleni bwana Anthony. Bwana Anthony. Sasa kuja aseme jambo bwana.
Hata mimi na wewe, mimi na wewe.